Mabosi wa Simba wanakuna vichwa juu ya hatima ya kiungo wao mshambuliaji raia wa Msumbiji Luis Miquissone ambaye amekuwa na wakati mgumu wa kucheza tangu ajiunge na timu hiyo msimu huu. Luis ni kati ya wachezaji waliosajiliwa kwa mbwembwe katika msimu huu ambaye alikuja kwa ajili ya kuboresha safu ya kiungo ya ushambuliaji ndani ya Simba akitokea Al Ahly ya Misri. Simba ipo katika mipango ya kuboresha kikosi chake kwa kuingiza maingizo mapya na kuachana na wachezaji wengine ambao wameshindwa kuonyesha kasi ndani ya kikosi cha kwanza. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo mwenye ushawishi mkubwa ameeleza kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo iliyopo chini ya mwenyekiti wa bodi Abdallah Salim Try Again inafikiria kuachana na kiungo huyo katika dirisha dogo lililofunguliwa Jumatano iliyopita. Bosi huyo amesema kuwa ukubwa wa mkataba wa miaka 2 ndio unawapa ugumu wa kuuvunja ili waachane naye akatafute changamoto nyingine ya ushindani. Aliongeza kuwa wakati viongozi hao wakifikiria kuachana na kiungo huyo, suala hilo wamelipeleka na kumwachia kocha mkuu mpya Abdelhak Benchikha kuamua hatima yake au kuondoka kwa nyota huyo, huku ikielezwa kuwa kocha huyo huenda akamuondoa kwenye mipango yake. Luis hayupo katika mipango ya kocha Benchikha ni kutokana na kutokuwa katika kikosi chake tangu amekabidhiwa timu hiyo, hakumpa nafasi ya kucheza na badala yake amejikuta akisugua benchi na kukaa jukwaani. Hivyo ni ngumu kwa viongozi kumbakisha kama kocha akipendekeza kuachana naye katika dirisha dogo licha ya ukubwa wa mkataba wake alionao. Hivi karibuni baada ya kocha kutua, alifanya kikao na wachezaji na kuwaambia yupo tayari kuvunja mkataba na mchezaji yoyote atakayeshindwa kuonyesha ushindani bila kuangalia ukubwa wa mkataba alionao, ilieleza taarifa hiyo. Mtendaji wa Simba Imani Kajula hivi karibuni alizungumzia hilo kwa kusema kuwa hatutakuwa tayari kumuingilia kocha katika jambo lolote ikiwemo usajili, kupanga kikosi, kwani tunaheshimu ubora wake. Naitwa Dizo Click.